Sharti nami kwenye makala ya Mlajasho leo nimezuru kitongoji cha Ukambani, kaunti ya Kitui, ambapo nimekutana na msichana mmoja anajitahidi kwa udi na uvumba kuhakikisha kuwa angalau kesho yake iko imara. Simzungumzii mwingine bali namzungumzia Juliet Mutinda ambaye alizaliwa mwaka 1995 kijijini Kakuhuni kwenye familia ya watu sita. Juliet alianza shule mwaka 2001 kwenye shule ya msingi ya Kakuhuni hadi mwaka 2009 alipotamatisha darasa la 8, kisha akajiunga na shule ya upili ya wasichana ya Itoleka mwaka 2010 hadi mwaka wa 2014 alipotamatisha kidato cha 4. Baada ya kutamatisha kidato cha 4, Juliet alikuwa na shida kwa upande wa karo ya kuendeleza masomo kwa taasisi ama chuo kikuu. Akaanza kufanya biashara ndogo ndogo kama ya kuuza mkoba za shule na pia za wanawake ili kujikumu kimaisha, ingawa maisha haikuwa rahisi vile. Baada ya kufanya biashara hizo ndogo ndogo kwa miaka 4 mfululizo, alifanikiwa kupata karo na kujiunga na taasisi ya Nairobi Aviation kusomea uandishi na uenezaji wa habari kama ilivyokuwa ndoto yake ya kuwa mwanahabari pamoja na mwigizaji tangu utotoni.
Wazazi wangu waliponiacha Yesu, ni wewe haukuniacha.
Akiwa kwa taasisi, alijihusisha na shughuli ya kuigiza ambaye anaipenda na pia kuweka bidii kwa masomo yake.
Haukunitenga. Uinuliwe Baba, utukuzwe Dadi, wewe ni mwema, hakuna zaidi.
Maisha ya Juliet ilikuwa na panda shuka nyingi, kwani maisha ya msichana ni kama yai, na kila mara alipokuwa anaomba msaada, kama wakati alikosa karo ya kuendeleza masomo yake kwa taasisi ama chuo kikuu, mtu anakusaidia baadaye anataka kutumie, na hii ilikuwa vikwazo kwake na kuanza kuuza mkoba ya wanawake pamoja na ya shule, jinsi niliwaelezea mwanzoni. Anapenda kuigiza, kujumuika na marafiki na pia ucheshi, na kwa upande nyingine hapendi kugombezwa, kusutwa. Kwa mara nyingi utampata akijumuika na marafiki. Kwa maisha watu pitia magumu ama panda shuka. Vile vile Juliet amepitia magumu ya kukosa karo baada ya kutamatisha kidato cha 4 na pia kukosa msaada miongoni mwa nyinginezo. Kwa kweli mtakacha mvunguni sharti ainame. Kupitia kwa bidii yake Juliet ametimiza ndoto yake ya kuwa mwanahabari pamoja na mwigizaji, kwani anaigiza katika filamu inayoitwa Stella pamoja na nyingine ambayo inayoitwa Painful Destiny. Asante kwa kujiunga nami kwa hii makala ya Mlajasho wa siku ya leo, mpenzi mtazamaji. Nimekuwa msimulizi wako Otieno Elisha.
Umenitoa mbali sana, Ebeneza.